Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Jumanne ya tarehe 20 Disemba 2022. Jina langu ni Jason Paul. Basi karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti na tuanze na gazeti la Sport Extra ambalo linasema Yanga yambakisha Job apewa mkataba mnono. Wanachama mvuta striker Mzambia Simba, Mgunda ataja siri ya mafanikio, winga aikamua Simba shilingi milioni 230. Wana Yanga Sport Coastal Union jasho linamwagika leo. Gazeti lingine gazeti la Tanzania Leo ambalo linasema Rais Samia ataka mapinduzi sekta ya mifugo, gorofa la poromoka la ua watano Kilimanjaro, 9 wajeruhiwa. Wana gazeti la Majira linasema gorofa la anguka la ua na kujeruhi. Wamachinga wampongeza Rais Samia ujenzi wa soko. Gazeti la Mwana Sport michezo nasema Mgunda anaanza na huyu hapa ni mkata umeme. Wanafanya kikao dakika 30. Wana striker Yanga Sport asubiriwa Ufaransa. Njoni muhesabu tena. Wana Messi ni hatari, aweka rekodi ya kibabe. Vibe la Argentina usipime. Gazeti la Uhuru nasema msako mkali mto Ruaha, Rais Samia adhamiria mifugo kuleta mapinduzi ya kiuchumi. Gazeti lingine gazeti la Nipashe linasema 6 jela miaka 50 kwa njama ya kupindua serikali, gorofa laanguka la ua watano. Koti yaagiza uchunguzi wa mwili aliyefia kituoni polisi. Ona gazeti la Tanzania Yetu nasema Dr. Mpango aonya viongozi waharibifu mazingira nchini, serikali yashauriwa kuokoa bonde la Ihefu. Gazeti lingine gazeti la Mwananchi amesema familia za vigogo 12 zachukuliwa. Ni magazeti ya leo ya Disemba 20 2022. Basi kwa leo sina ziada, nasema asante kwa kuwa na mimi Jameson Paul. Kama bado hujasubscribe Jameson Paul TV, basi subscribe kusudi wewe unakuwa wa kwanza kabisa kupata yale magazeti ambayo yanatoka kila siku na mapema kabisa. Basi haya ni magazeti tuliyofanikisha kwa siku ya leo. Hii ni Jameson Paul TV, subscribe. Kama hujasubscribe basi natoa shukrani za dhati kabisa na kusema wakati mwingine tena tuko pamoja siku nyingine. Sina ziada, nasema asante.